Naam, moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtazamaji, bila shaka umzima na buheri wa afya tele, nami kwa mahaba tele nikukaribishe katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha JAHARA, ambapo kwa siku ya leo utakuwa nami Kasim Gahu, lakini mada ya leo ni kuhusiana na ufahamu juu ya filamu, hasa katika filamu za Kiafrika au yani African cinema. Lakini sitokuwa peke yangu, nitakuwa naye sako kwa bako ama bega kwa bega, Bwana Lenson Laurent Kahyoza ambaye ni mdau pamoja na mwanafunzi kutoka katika ndaki ya Insia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Laurent, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Ah, nashukuru sana.
Pengine sasa tuanzie hapa. Tunaposema filamu au tunapotamka neno filamu huwa tunamaanisha nini?
Okay, kwa neno filamu, filamu kwanza ni picha mjongeo ambazo hizi picha mjongeo huwa zinatumika kwa dhamira tofauti tofauti ama purpose tofauti tofauti, ambapo hizi picha mjongeo huwa zinatumika katika kuexpress experience za watu, kuexpress idea tofauti tofauti, umeona, lakini pia kuhusu masuala ya tamaduni. Kwa hiyo inategemea na idea mtu anayotaka kuexpress. Kwa hiyo ile ai express kwa watu, inatakiwa atumie hizo picha mjongeo, ndo maana mzima ya filamu kiufupi.
Umezungumzia kuhusiana na picha mjongeo, lakini tukiangazia kwamba picha mjongeo ni kutokana na masuala ya kiteknolojia.
Ndio kabisa.
Je, ni kwa unaweza kutuelezea historia fupi ambayo inaelezea labda mwanzoni hizo picha kabla hazijawa mjongeo zilikuwa kwa namna gani?
Okay. Sasa hapo kwenye maendeleo ya filamu tukitrace back hapo huwezi ukishindwa kumtaja mtu kama Lumiere Brothers, utakuwa unaikosea sana filamu.
Naam.
Kwa hiyo tuna trace kuanzia mwaka 1893 ndipo aliweza kupata mawazo ya kuanza kutengeneza hizo picha mjongeo, ambapo hizo picha zilikuwa ni black and white. Alianza nazo mwaka 1893 akiwa anashirikiana na wenzake akina Augusti.
Naam.
Yes. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 1895 huko Paris nchini Ufaransa ndo wakaizindua rasmi sasa ile picha mjongeo kupitia kwenye conference ambazo mara nyingi zilikuwa zinafanyika kwenye theaters ama cinema halls ambazo ndo walikuwa wanatumia katika kuzitazama zile filamu, na jinsi walivyokuwa nazi project walikuwa wanazirekodi kwa kutumia 30 mm lens ambazo sasa katika kuzidisplay kwa audience walikuwa wanatumia projector ili kusudi kila audience aweze kuona kwa uzuri kwa kutumia zile projector.
Naam.
Yeah,
Kwa movement wake sasa tunasema zinatumika kwa sasa hivi zinaruka kwa yani zile PFS inaruka kwa kiasi gani?
ndio. Kwa sasa kwa zamani kama nilivyokuambia kwamba ilikuwa zinatumika 30 mm ndo alizokuwa anarekodia, lakini kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, teknolojia inazidi kubadilika kadri siku zinavyoenda.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi teknolojia unaweza ukafanya the way unavyotaka kulingana na kipimo ambacho unakihitaji wewe kama DOP ama mtu yeyote.
Naam.
Mm.
Mtazamaji wa Mlimani TV, unaendelea kutazama kipindi cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha JAHARA, ambapo bado tuko na Laurent Kahyoza ambaye ni mdau na mwanafunzi wa masuala ya filamu katika ndaki ya Insia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Laurent, tukirejea kwako sasa, umezungumzia kuhusiana na sinema.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa upande wa Afrika sasa, tunajua kuna filamu za Kiafrika.
Ndio.
Hizi zikoje?
Sasa ukija kwenye upande wa African cinema ama sinema za Kiafrika, hizi ni sinema ambazo zinajitofautisha na mabara mengine.
Naam.
Ina maana kunakuwa na unique style ambayo inakuwa inazitofautisha sinema za Kiafrika na mabara mengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya waandishi ambao wamejaribu kuzichambua kiundani hizi sinema za Kiafrika ili kuweza kuzitofautisha na mabara mengine, ambapo kuna Mathia Diawara ambaye aliweza kutoa typology tatu ambazo kwamba ili tuseme kwamba this is African cinema inatakiwa iwe na vigezo fulani.
Na nyingine.
Mfano alizungumzia back to the source. Yes, back to the source hii ina base sana kwenye culture, ambapo sasa kwenye hizi filamu za Kiafrika Inatakiwa wabase sana katika tamaduni na desturi za nini za Kiafrika, zile zilizokuwa zinafanyika kipindi kile, ndo sasa katika kuzitengeneza hizo African cinema inatakiwa ziwemo.
Za Kiafrika.
Lakini kitu kingine alichokizungumzia ni social realism. Social realism ni current situation ambazo zinaendelea, the real situation ambazo zinakuwa zina happen kwenye society. Lakini kingine akazungumzia colonial confrontation. Colonial confrontation anazungumzia kwamba Afrika tumepitia katika ukoloni, lakini pia hata sasa hivi kuna new colonialism. Kwa hizo ukiwa unatengeneza African cinema lazima uwe unaangalia hivyo vigezo. Lakini pia wapo wengine ambao wamejaribu kutoa sifa tofauti tofauti kwamba ili tuseme kwamba this is African cinema, kwamba inatakiwa itengenezwe na director kutoka Afrika, iwe inahusu Afrika, historia ya Afrika, mazingira kuhusu Afrika and ya, iwe inaelezea beauty of Africa. Na sio kila filamu inayotengenezwa Afrika it's African cinema.
Naam.
Yes.
Unapozungumzia sasa utamaduni, utamaduni wa Kiafrika tunaujua ni kutokana na mavazi, lugha.
Ndio. Yes.
Sasa inatokea kwa mfano waigizaji wa filamu wameigiza Afrika, madirekta tunasema waongozaji wa filamu hizo ni wa Kiafrika, lakini yale mavazi ambayo tunasema ni utamaduni wa Kiafrika sasa unakuta wanavaa kutokana na tamaduni za watu wengine, hawatumii mavazi yao, lakini wanatumia lugha za ndani, lakini mavazi yanakuwa ni tofauti.
Ndio. Ndio. Ya, sasa moja kwa moja hapo ni kwamba kwenye kutengeneza African cinema lazima iwe na vigezo vile ambavyo kama wale pioneers wa African cinema walikaa chini ama waliviandika kwa kufanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna vigezo ambavyo vinakinzana na zile sifa walizoziweka wao, mfano kwenye mavazi lazima uzingatie, lugha inayotumika lazima uzingatie, umeona, lakini pia mandhari iliyotumika na madirector. So director ametoka tuseme Ulaya huko ndo amekuja kudirect movie ya Kiafrika na it's all about Africa. Hiyo uweze ukasema ni African cinema kwa sababu kuna ambao wamesema nani movie za African cinema lazima ziongozwe na madirector kutoka Afrika.
Na hapo sasa tukimalizia sasa, tumezungumzia kutokana na utamaduni kwamba wanachukua tamaduni za watu wengine, na hii ni kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia.
Yes. Ndio. Kabisa.
Sasa kutokana na hii teknolojia sasa, unafikiri imeathiri vipi sasa hizi filamu za Kiafrika?
Nikianza kwamba teknolojia imeathiri vipi hizi nani movie za Kiafrika ama African cinema, ni kwamba teknolojia tunaweza tukaizungumzia katika sehemu mbili, upande wa positive na upande wa negative.
Naam, naam,
Na nikianza na upande wa positive kwamba hii teknolojia imesaidia sana katika maendeleo ya filamu kwa ujumla, ambapo kwa sasa teknolojia inazidi kukua kwa kasi. Kwa hiyo inasaidia sana vijana ambao wanasema hawana ajira wanaweza kupata fursa kupitia hiyo sekta ya filamu kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia. Kipindi cha zamani teknolojia ilikuwa ndogo, kwa hiyo mwamko mkubwa haukuwepo, ulikuwa ni mwamko mdogo sana. Lakini kwa sababu sasa kuna maendeleo ya teknolojia, ndio maana inatoa fursa sana kwa vijana katika kujiajiri. Lakini pia zipo media tofauti tofauti ambapo kile kitu unachokitengeneza unaweza ukashare kule, mfano kama YouTube, kuna Netflix, yes. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanazitumia hizo fursa katika kujiletea maendeleo. Lakini pia movie za nani teknolojia inatusaidia katika kutangaza tamaduni zetu katika mataifa mbalimbali, iwe barani Afrika na mabara mengine huko. Yes.
naam.
Lakini kwa upande wa negative ama asi, teknolojia hii kwa upande mwingine tunasema inatengeneza, tumesema inatengeneza ajira, lakini kwa upande mwingine inapunguza ajira, kwa sababu mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa AI, artificial intelligence.
Asi. Naam, naam.
Hii AI unaweza ukachukua footage ukarekodi ukaziingiza kule ikakueditia. Kwa hiyo zile skill za kuedit sasa zitapungua na watu watakuja kukosa ajira, kwa sababu ile tayari ipo inakutengenezea kila kitu. Unaweza ukaweka footage kule ukaedit vizuri na kitu kikatoka. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba baadaye sasa kwenye swala la ajira itakuwa ni vigumu sana.
Kwa maana hapo sasa mtu atakuwa anajitengenezea biashara peke yake au itakuwa ni kwa namna gani?
Yes, ndo nachokimaanisha kwamba yeye mtu anaweza akatengeneza akashuti mwenyewe, akaedit mwenyewe kwa kutumia hiyo AI, akaexport kila kitu, alafu na akauza sokoni. Lakini kwa sababu vijana ni wengi wanaotaka hizo ajira, sasa kwa sababu hiyo teknolojia ipo, itakuwa ni vigumu kupata hizo ajira kwa sababu ya maendeleo ya ajira. Sasa ndo kama hivyo.
Naam, shukran sana.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha JAHARA, ambapo nilikuwa naye Bwana Lenson Laurent Kahyoza ambaye ni mdau na mwanafunzi wa filamu kutoka katika ndaki ya Insia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mada kwa siku ya leo ilikuwa ni ufahamu kuhusiana na filamu, na tuliangazia sana kuhusiana na filamu za Kiafrika. Na natumaini umepata mengi kuhusiana na filamu za Kiafrika. Hivyo kwa wale ambao wanaigiza filamu za Kiafrika, tujitahidi kulinda utamaduni wetu. Ulikuwa nami kwa siku ya leo Kasim Gahu, nikutakia utazamaji wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV, na kwa heri.